Kwa pamoja viongozi wa muungano wa Azimio walijaja kwenye uwanja wa Kamukunji tayari kwa mkutano wa kupinga baadhi ya maamuzi ya serikali ya Rais Ruto. Kinara Raila Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka na viongozi wa Jubilee waliongoza shutuma dhidi ya Kenya Kwanza kwa kutotimiza ahadi za uchaguzi, haswa kupunguza gharama ya maisha.
Ile kitu ambayo imefanya sisi tuanze kuleta hii mjadala siku ya leo kwa sababu ya yale vitendo tumeyaona, yale vitendo tumeyaona. Na Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga nini?
Kama mumeshindwa, we the people can exercise our power directly.
Wanaazimio wanashikilia kuwa Ruto aliwasahau Wakenya pindi alipochukua mamlaka na sasa wanataka ruzuku kwa baadhi ya bidhaa irejeshwe.
Mpaka serikali ifanye kitu inaitwa subsidy. Serikali ya Amerika inafanya subsidy, ya Uingereza inafanya subsidy.
Failure to which Kenyans will be free to take such steps as they may deem fit to ease the burden of the yoke upon their shoulders.
Tofauti ya serikali ya kuchaguliwa na ya unyakuzi ni ya kwamba ya kuchaguliwa inajali masilahi ya wananchi.
Swala la makamishna wa IEBC liliangaziwa mno.
Bwana Ruto mpaka azuiliwe kuteua tume nyingine ya uchaguzi ambayo ni yake, ni kama karagosi yake. Kama amefanya namna hiyo, kutakuwa kuna uchaguzi katika taifa letu.
Chebukati pia alishambuliwa kwa kutoenda likizo na inahofiwa ataathiri matokeo ya chaguzi ndogo za kesho na za mwezi ujao.
Ule uchaguzi ambao sisi kama wanajubilee tutachukilia ni ule utafanyika Chebukati akitoka katika ofisi.
Muungano huu umepuuzilia mbali madai ya ubishi ndani ya chama cha Azimio. Mapendekezo ya GMO na hazina ya Hasla pia yaliangaziwa.
Mliahidi hawa mahasla kwamba mtawapea pesa bure. Leo hii hawa mahasla wanasema Pwagu amepata pwaguzi. Hiyo pesa tutaichukua ikiwa mkopo, lakini tutaigeuza ikuwe grant.
Nimeona kila mara kwa mara rais anakwenda kwa kule kwa mahakama, nitawapata nyinyi pesa, nitajenga makoti na kadhalika. Sasa wao wanafanya vile rais anataka. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu.
Vile vile wanalalamika kuwa uteuzi wa nafasi mbalimbali pia unafanywa bila kuzingatia sheria wala usawa wa kikabila. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.